Ajabu ya Musa basi utashangazwa na ya Firaun. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema kwa upande wa Diamond Platnumz. So Diamond ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana, na ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakijielewa sana, na ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakieleweka vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. So bwana, kuna hati hati kutokana na swala hili hapa ambalo limekuwa likihappen kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia na utajiri wake na mali zake. Kutokana na swala ambalo Diamond Platnumz imeonekana akikosea, amekuwa akivunja masharti mara kwa mara ambayo ameweza kupewa na Freemason. So kitu hicho hapo kinaweza kuwa moja kati ya chanzo ambacho kingeweza kumpelekea yeye kuweza kupoteza kila kitu, yani kuanzia mali zake, kuanzia watu wake wa muhimu, lakini na vitu vingi sana vingeweza kusababisha yeye akaweza kupoteza. So kitu hicho hapo ndicho kitu ambacho kipo, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Diamond Platnumz ameamua kujihusisha katika vitu kama hivyo hapo, kwa sababu ni kama vile watu wamekuwa wakiona kabisa vingeweza kumkosti, lakini pia vingeweza kumpotezea muda, lakini pia vingeweza kumnyima raha, lakini pia vingeweza kumkosti at any situation or another, kwa sababu Diamond sasa hivi ashakuwa moto, na mfano akishachukuliwa vitu vyake vyote, je, yeye angeweza kufanyaje? Kwa sababu wale bwana Freemason hawanaga jambo dogo, basi wangeweza kukomba, wangeamua kukomba kila kitu, kwa sababu wale ni kama vile ni chain au unaweza ukasema kwamba ni kitu cha duniani na imeweza kutawala dunia. So wangeamua kufanya kitu fulani, basi kingeweza tu kutokea bila wasiwasi wowote. So unaweza kuona kwa sasa hivi ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kupewa onyo kali sana kwamba inabidi awe makini kutokana na masharti ambayo ameweza kuingia nao, na hakikisha kabisa anachunga kila kitu ambacho ameambiwa asifanye, na anaendelea kufanya ama kutekeleza kila kitu ambacho anaambiwa na Freemason. So unaweza kuona a lot of things, unaweza kuona vitu ni vingi sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini all in all swala ndo hilo hapo, na kila mmoja lazima atambue tu kwamba ukweli wote ndio huo, na siku akijichanganya akaingia kwenye 18 za watu, basi biashara yake imekwisha. Unaambiwa bwana, hata katika system za maisha yako, pindi tu ambapo ukiweza kuzikosea, basi inaweza ikakutokea vitu vikubwa sana na ikaweza kusababisha matatizo makubwa sana katika maisha yako. So Diamond Platnumz pia ndo hivyo hivyo, kama atashindwa kuzingatia yale ambayo ameweza kuambiwa na Freemason, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa Diamond yupo Freemason, na mtu ambaye haamini maybe hajaamini kwa sababu ya imani yake, kwa sababu kuna mtu ambaye hawezi kuamini hata ukamwambia kitu gani, lakini kuna mtu ambaye anaweza akaamini. So Diamond Platnumz yupo kwenye koma na pia yupo katika onyo kubwa sana la kuambiwa kwamba lazima afuate masharti ambayo ameweza kuwekewa na Freemason. Bila hivyo basi mambo mengi sana anaweza kumtokea pwani na pia inaweza ikala kwake. So unaweza kuvuta picha jinsi gani ambavyo mfano unaambiwa kwamba chumba cha Diamond Platnumz ambacho kimejaa pesa, unaweza kuchukulia kwamba kuna sayansi gani ambayo imeweza kutumika hapo mpaka unakuta kitu kama kile pale kinatokea ama kina happen, kwa sababu sio kila kitu kama hicho hapo kingeweza ku happen. So unaweza kuona siri kama hizi hapa zimeweza kujificha sana, na maybe watu wa karibu ama watu ambao wameweza kufanya issue hizi hapa ndio watu pekee ambao wanaweza kujua vitu kama hivyo hapa ambao vimeweza kutokea kwa wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz. So unaweza kuona kuna siri nyingi sana ambazo zikiweza kufichuka basi Wewe mwenyewe unaweza kushika kichwa na unaweza usielewe kwamba kwa nini watu huweza kuwa na siri nzito sana na ukatafuta njia ya kuweza kupata kile kitu ambacho yeye mwenzako amekipata na ikashindikana pia. So unaweza kuthink ama unaweza kufikiria kwamba ni joka la aina gani ambalo lingeweza kusema pesa na likatapika pesa mpaka Diamond Platnumz akawa mkubwa kiasi hicho hapo. Lakini pia unaweza kuthinki kwamba je, wewe ungekuwa na joka kama hilo hapo ambalo lingeweza kutapika pesa, je, ungekuwa katika ukubwa gani ama ungekuwa na pesa kiasi gani? Kwa sababu the way ambavyo watu wengi wanaamini maybe kufanikiwa mpaka ufanye kazi za halali, mpaka ufanye hivi, lakini ujue tu kwamba nguvu za giza zipo na wapo watu ambao wapo wanazitumia kwa ajili ya kupata pesa, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba pia masharti yake pia huweza kuwa mazito, na watu wengi sometimes huweza kushindwa masharti hayo hapo na pia kupelekea pesa hizo hapo kuweza kuondoka. Unaweza kuona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakishutumiwa sana katika suala hili hapa cha kutumia nguvu za giza kutokana na utajiri wake ulivyokuwa kwa fasta. So unaweza kuona mtu kama Zuchu kufikia hatua ya yeye kuwa mkubwa kiasi kile pale, unaweza kuona kuna vitu vingi lazima vingeweza kuzungumziwa, na ndio maana hauwezi kushangaa why pia Zuchu anaambiwa kwamba ana joka ambalo linatema pesa kwenye chumba chake. So unaweza kuona ni kama vile system za WCB Wasafi kuanzia Diamond Platnumz, Mbosso, Lavalava, Rayvanny, Vanny Boy, Zuchu, lakini pia na Harmonize ambaye alikuwepo pale, wamekuwa na system hiyo hapo ya kutumia nguvu za giza katika kupata mafanikio yake yao, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipinga sana na watu wamekuwa wakizungumza sana kutokana na situation hiyo hapo. Lakini pia Zuchu ni mmoja pia wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na vile ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri sana watu ndio wamekuwa wakiweka doubt kwamba why Zuchu asiwe Maua Sama, why Zuchu asiwe Mwasiti, why Zuchu asiwe Nandy, why Zuchu asiwe maybe Vanessa. So unaweza kuona ni kama system ya WCB Wasafi kuwa na matambiko akitambika kwa Freemason, lakini pia utajiri wao ukiwa na mashaka mengi sana, kwa sababu the way ambavyo watu wamekuwa wakithink kutokana na WCB, wamekuwa wakiamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kiko sawa wala hakuna uhalali wowote katika lebo yao ile pale kuweza kufanya vizuri, bali watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa lebo ile pale imekuwa ikishikwa mkono na nguvu za giza, na ndio maana kila siku imekuwa ikipanda juu na wala haishuki chini. Lakini vile vile wenyewe wakiamini kabisa kwamba lebo ile pale ilikuwa ikiendelea kwa juu kutokana na nguvu nyingi ambazo watu wanaziweka pale, lakini pia creativity, lakini pia watu wameweza kujipanga vyema kutokana na lebo ile pale. Kwa hiyo watu wakithinki hivi, basi wajue tu kwamba watu wameshajipanga na watu wapo tayari kufanya chochote ili mradi tu mambo yao yaweze kwenda.